Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Katika siku za karibuni kumekuweko na mashindano ya hoja kidogo kati ya Chama cha Mapinduzi CCM na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na hata vyama vya upinzani kuhusiana na swala la mikutano ya hadhara. Ikumbukwe kwamba vyama sita vya upinzani viliketi pale Zanzibar mwishoni mwa mwaka jana hivi, na wakaja na azimio moja ambalo wanaliita azimio la Zanzibar, ambalo miongoni mwa maamuzi ambayo waliyatangaza ama maazimio yao ni kufanya mikutano ya hadhara mwaka 2019 na wakauita kama mwaka wa kudai demokrasia. Sasa watu wengi walikuwa kimya kidogo kusikilizia kwamba jamaa wameshatangaza kwamba mwaka huu utakuwa kudai demokrasia, nini kinachoendelea? Na mwisho wa siku tunaanza sasa kuona kwamba mapema kabisa mwezi huu wa pili wameanza kuwekea msisitizo kwenye maazimio hayo ya kwao. Kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii tumekuwa tukiona pale ambapo wanaita vyombo vya habari wamekuwa wakizungumzia swala hili na wanadai kwamba mwaka huu iwe iweje lazima wapige mikutano ya hadhara kwa sababu sheria za nchi zinawaruhusu kufanya hivyo. Hasa miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakishupalia swala hili kabisa kwa ukaribu na nguvu zote ni pamoja na mbunge wa jimbo la Kigoma mjini anaitwa Zitto Zuberi Kabwe. Yeye Kabwe anatweet kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter kwamba tutatangaza rasmi namna ya utaratibu wa kufanya mikutano yetu ya hadhara katika kila kona ya nchi yetu. Hatutaruhusu katazo haramu na lisilo na mashiko ya kisheria litumike kutuzuia kutekeleza wajibu wetu. Tutatangaza rasmi namna na utaratibu wa kufanya mikutano yetu ya hadhara katika kila kona ya nchi yetu. Hatutaruhusu katazo haramu na lisilo na mashiko ya kisheria litumike kutuzuia kutekeleza wajibu wetu. Hiyo ni twiti ya Zitto Zuberi Kabwe ambaye anaitwiti kufuatia taarifa hiyo. Lakini pia anasema vyama vimeamua kudharau amri batili ya Rais Magufuli kuzuia mikutano ya hadhara. Hivyo mwaka 2019 vyama vitaanza kufanya mikutano ya hadhara kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Nini maana ya azimio la Zanzibar? Analiweka hapo Zitto Kabwe. Vyama vimeamua kudharau amri batili ya Rais John Magufuli kuzuia mikutano ya hadhara. Hivyo mwaka 2019 vyama vitaanza kufanya mikutano ya hadhara kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Nini maana ya azimio la Zanzibar? Anatuuliza Zitto Kabwe. Sasa subiri, ameandika waraka wake ambao nimeona umechapishwa katika mtandao wa jamiiforum.com ambapo anasema nini maana ya azimio la Zanzibar. Anaweka hapo Zitto Zuberi Kabwe. Anasema na kusomea kama ambavyo umeandikwa. Vyama sita vya upinzani nchini vimetoa maazimio kadhaa mazito kuhusu hali ya demokrasia ya vyama vingi nchini Tanzania. Kwa ujumla maazimio haya yanaitwa Azimio la Zanzibar. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba vyama vya upinzani nchini vinachukizwa na vitendo vinavyofanywa na serikali ya Rais Magufuli dhidi ya viongozi, wanachama na wafuasi wa vyama vyao kwa kuwafungulia kesi na kuwasweka magerezani. Kuwatangaza Freeman Mbowe na Esther Matiko kuwa wafungwa wa kisiasa, maana yake ni kuiambia dunia kuwa nchini Tanzania sasa watu wanafungwa kutokana na imani zao za kisiasa. Kesi iliyowaweka mahabusu Mbowe na Matiko inaangukia kwenye tafsiri ya wafungwa wa kisiasa kwa mujibu wa sheria za Amnesty International. Hivyo wanapaswa kuachiwa mara moja. Hii ni mara ya pili kwa wanaharakati za kisiasa nchini kutambua wenzao kama political prisoners. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 1991 ambapo kamati ya mageuzi NCCR katika mkutano wake wa kidemokrasia ilimtangaza Maalim Seif Sharif Hamad kuwa ni mfungwa wa kisiasa. Serikali ilimwachia huru mara baada ya tamko hilo. Freeman Mbowe na Esther Matiko watakuwa ni alama ya mapambano dhidi ya ukandamizaji wa haki za binadamu, haki za watu. Vyama vimeamua kudharau amri batili ya Rais Magufuli kuzuia mikutano ya hadhara. Hivyo mwaka 2019 vyama vitaanza kufanya mikutano ya hadhara kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi bila kujali agizo la rais. Huu ni uamuzi wa kimapinduzi uliochelewa, uamuzi wa kukataa kutii amri batili isiyoheshimu katiba na sheria za nchi. Kwa uamuzi huo, vyama vimeamua kupigania demokrasia kwa vitendo na kuendesha kampeni na kuheshimu Katiba inayoruhusu vyama kufanya mikutano. Kwa ufupi, vyama vimetangaza vita dhidi ya udikteta. Kamati ya pamoja ya vyama itatangaza ratiba ya kuanza kwa mikutano ya hadhara kwa mujibu wa sheria mara baada ya vyama kuidhinisha azimio la Zanzibar kwenye vikao vyao na kuwasilisha nyaraka kwenye kamati hiyo. Vyama vimesisitiza kuwa havitambui serikali ya Zanzibar chini ya Ali Mohamed Shein. Vinataka haki ya Wazanzibari kuchagua viongozi wanaotaka iheshimiwe. Vyama vitachukua kadhaa kuhakikisha, nadhani hatua kadhaa kuhakikisha kuwa Zanzibar inapata serikali iliyochaguliwa na wananchi wa Zanzibar Oktoba 25, 2015. Azimio la Zanzibar limesema sasa basi imetosha. AZ limetangaza vita itakayoweka misingi ya kuheshimiana miongoni mwa viongozi na kati ya viongozi na wananchi, misingi ya demokrasia ya kweli na kuondoa udikteta Tanzania. Sasa mimi nimesoma kama ilivyo jamani, kama ambavyo ipo imeandikwa na Zitto Kabwe ndo ambaye anaonekana ameandika taarifa hii na ikachapishwa kwenye mtandao wa Jamii Forums, na mimi nimesoma kama ambavyo imeandikwa hapo. Na mwisho wa siku taarifa rasmi ya Zitto Kabwe ameeleza hapo nini maana ya azimio la Zanzibar na maagizo yao ambayo walikuja nayo, na kwenye tweet ametweet tweet hizo na wanaendelea kupambana kama wapinzani. Halafu mbali na huyo kuna mtu mmoja anaitwa Peter Msigwa, mbali na Zitto wa ACT Wazalendo na mbunge wa Kigoma mjini. Peter Msigwa mbunge wa Chadema huyu kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndio pale Iringa mjini, anasema mimi Peter Simon Msigwa nikiwa na akili timamu ni adui wa CCM, naipinga serikali iliyopo madarakani ingawa nalipenda taifa langu la Tanzania. Serikali inayopuuza haki za binadamu ni hatari kwa usalama wa taifa. Ana tweet Peter Msigwa, mimi Peter Simon Msigwa nikiwa na akili timamu ni adui wa CCM, naipinga serikali iliyopo madarakani ingawa nalipenda taifa langu la Tanzania. Serikali inayopuuza haki za binadamu ni hatari kwa usalama wa taifa. Na si mara ya kwanza kwa mchungaji Peter Msigwa kutweet tweet za sampuli hii. Amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter, na wenzake ambao wamekuwa wakishambulia serikali kwa namna moja ama nyingine kwenye mitandao ya kijamii na pale ambako wanakuwa wanapata nafasi hata ya kuzungumza na vyombo vya habari. Kwa hivyo kwenye tweet kama hizi kwa Msigwa si ngeni sana kuzisikia. Nini maoni yako kuhusiana na tweet za Zitto Zuberi Kabwe, tweet ya Msigwa na hiyo maana ya azimio la Zanzibar, ambapo ni muunganiko wa vyama sita vya siasa ambavyo viliketi chini ya Maalim Seif Sharif Hamad na kuja na maazimio hayo kwamba kuna wafungwa wa kisiasa, alafu pia mwaka huu ni wa kudai demokrasia, ikiwa ni pamoja na kufanya mikutano hiyo ya hadhara kwa nguvu kwa kukataa agizo la Rais Magufuli. Hasa tusubiri tuone. Ninavyofahamu Rais Magufuli, hii ngoma itakuwa nzito. Tusubiri tuone watakapoingia barabarani ama watakapoingia kwenye viwanja mbalimbali kwa ajili ya hiyo mikutano. Lakini ngoma ni nzito, ngoma ni nzito. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na hii taarifa? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.